Hakuna mtu ambaye anazungumzia madhara ya kujichua kwa wanawake, lakini ukweli ni kwamba yapo madhara ambayo yanampata mwanamke anayejichua kwa muda mrefu. Kwa majina yangu naitwa Tumu na Uzazi, na haya yafuatayo ni madhara ambayo yanamkuta mwanamke anayejichua. Jambo la kwanza ni ukavu ukeni. Kwa wanawake ambao wanajichua kwa muda mrefu sana, wanapata hii shida ya ukavu ukeni kwa sababu wanavyojichua wanaenda kuua ile tezi ambayo inazalisha ule ute sehemu za siri, lakini pia wanaenda kusababisha usugu katika sehemu yao ya siri. Lakini pia mwanamke ambaye anajichua kwa muda mrefu anaenda kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa sababu anakuwa tayari ana alternative nyingine ya kuweza kukidhi hisia zake. Na pia wanawake ambao wanajichua kwa muda mrefu wanapata shida ama baadaye wanakuja kushindwa kubeba ujauzito kwa sababu kile kitendo muda wanapokuwa wanakifanya wanaenda kuua ile tezi ambayo inazalisha ule ute ambao unaweza kusafirisha mbegu kutoka ukeni kwenda kwenye mirija ya uzazi ambapo mimba ndiyo inapotungwa. Lakini pia ni urahisi wa kwenda kupata saratani ya shingo ya kizazi kwa sababu baadhi ya wanawake wanaofanya kujichua ina maana wanatumia vifaa kama ndizi, matango au vifaa vile vya plastiki. Sasa kwa matumizi ya hivi vifaa vinaenda kupelekea saratani ya kizazi. Lakini pia inapelekea mwanamke kuwa na hisia za kiume ama kuwa tomboy kwa sababu anaona mwanaume kwake ni mtu wa kawaida kwa sababu anaweza kukidhi hisia zake na haja zake mwenyewe. Yawezekana unapitia hali hii na umeshindwa kabisa kuacha. Nitakusaidia hatua kwa hatua.